Yes, another beautiful days my people, tunakutana kupitia BinaTv, chimbo moja tu ambalo tunakupa yale mastori ambayo yanafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Leo kupitia e-trending tumestep in mpaka kwa Baba Levo, official Baba Levo, ambaye kupitia ukurasa wake ya Instagram amekinukisha kinoma noma kwa posti yake ambayo ameweza kuiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kama umemfollow Baba Levo kupitia official account ya Instagram utakutana na hili hapa baada ya kuweza kumposti ama kuposti picha ya msanii Diamond Platnumz akiwa kwenye gari, na hii ni Rolls Royce yake. Sasa akaisindikiza na caption ambayo imesomeka hivi: Mungu aliniumba, wazazi wangu walinileta duniani. Wewe Diamond Platnumz ulipewa kazi ya kuhakikisha kwamba na kuwa mtu mwenye mafanikio. Asante sana Diamond Platnumz. E bana, hii inaonesha dhahiri shali ni jinsi gani ambavyo Baba Levo anamuappreciate msanii Diamond Platnumz, lakini pia hii inaonyesha ni kiasi gani ambapo Baba Levo anahisi kwamba kwa namna moja ama nyingine riziki yake ya kimafanikio inatokana na msanii Diamond Platnumz, na ndio maana amekuwa ni mtu ambaye asiti kuonesha on how anamrespect msanii Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram. Even though kuna baadhi ya watu wanamuita chawa, even though kuna watu wanamtukana kuhusiana na kitu ambacho Baba Levo anakifanya kumappreciate Diamond Platnumz. Sasa wengi wanaamini kwamba kitu ambacho anakifanya Baba Levo ni sahihi, kwa maana kwamba ni mtu ambaye anaamini kwa upande wake ana msaada moja kwa moja, lakini kuna watu wanasema kwamba design kama anajishusha respect kumtegemea mtu. Sasa kwa upande wa comment kwa kile ambacho Baba Levo amekiposti kupitia ukurasa wake ya Instagram, kuna Diamond Platnumz mwenyewe alikuja kucomment na kuandika "Be Levo bar my brother since day one." Yo, Diamond Platnumz alikuja kucomment kupitia kile ambacho Baba Levo ameweza kukiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini ukishuka zaidi kupitia wale ambao wamecomment, kuna huyo aitwa Selina Kim, yeye anakuambia kwamba nawenda mtu mwenye shukrani, anasema anapenda mtu mwenye shukrani namna hii, hata unasikia raha kumsaidia. I love it. Yo, design kama amependa way ambavyo Baba Levo ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini kuna huyo jamaa anajiita Vido anakuambia ni wakati sahihi sasa wa kumzalia. Yo, tunafahamu back in the days Baba Levo alisema kwamba yeye yupo tayari kwa lolote kwa Diamond Platnumz hata kumzalia. Sasa kwa huyu jamaa anakumbushia kwamba sasa huu ni wakati sahihi wa Baba Levo. Basi ni comment za jokes kutoka kwa watu ambao wameweza kucomment kupitia ukurasa wa Instagram. Kuna Vunja Bei naye amekuja kucomment na kusema kwamba huo unapokea simu usiku. Yo man, design kama Vunja Bei labda alimpigia simu kwa namna moja ama nyingine, Baba Levo akawa amemute. Lakini huyu jamaa anaitwa Zola 255 anasema brothers for life. Yo bana, hii ni kwa wale ambao wameweza kucomment kwa kile ambacho Baba Levo ameweza kukiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, kumposti Diamond Platnumz na kuappreciate way ambavyo amekuwa msaada mkubwa katika maisha yake. E bana, una lipi la kucomment kuhusiana na ile hapa la Baba Levo kuweza kushow appreciate kwa msanii Diamond Platnumz? Na kwa wewe una timetable za kumshukuru mtu ambaye amekusaidia kupitia maisha yako? Drop ya comments zenu garabaki ya hii ya kusoma zile ambazo umeweza kutuandikia. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizman na komeka safi kabisa.
Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BinaTv. Kwa ingia BinaTv, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BinaTV na mimi ni Said Said.